Tunakemea hili jambo sana na tunasema ya kwamba polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini, lazima afungwe maisha. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, wamama hai, wamama mwe.
Na mtazamaji, kama alivyoweza kutanguliza kipande hicho cha video, maneno hayo yameweza kuzungumzwa na Mheshimiwa Babu Owino ambaye ameweza kuweka hadharani leo hii alipoweza kuhudhuria mazishi yake Albert Ojwang, ya kwamba hivi sasa ni wakati mwafaka kwa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kumchukulia hatua DIG Eliud Lagat, jambo ambalo liliweza kufurahisha wengi waliokuwa wameweza kuhudhuria mazishi ya mwenda zake Albert Ojwang. Kulingana na Mheshimiwa Babu Owino ni ya kwamba hivi sasa njia pekee ambayo Albert Ojwang ataweza kupata haki ni iwapo DIG Eliud Lagat ataweza kukamatwa na kazi yake kupewa kiongozi mwingine, hatua ambayo wengi ya Wakenya wanaendelea kusubiri hilo liweze kufanyika. Sasa mtazamaji, pia tumeweza kugundua kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, ningependa niweze kuwasihi muweze kubonyeza alama ya like chini ya video hii, maneno yaliyoandikwa subscribe na alama nyekundu, na pia kipindi ambapo utaweza kufanya hivyo utaweza kupata alama ya kengele pia uweze kubonyeza. Mtazamaji, iwapo utaweza kufanya hivyo utakuwa umeweza kutupa support kubwa, nasi hapa tutaweza kushukuru na utakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Babu Owino ameweza kudai ya kwamba haki lazima iweze kupatikana kwa mwenda zake Albert Ojwang. Pia viongozi wengine waliokuwa wameweza kuandamana naye katika hafla hiyo ameweza kuwasimamisha na kupinga hata wasiweze kuzungumzia uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza katika hafla hiyo, jambo ambalo limeweza kuungwa mkono na mheshimiwa na jambo ambalo limeweza kuungwa mkono na wengi. Pia leo hii imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Spika Wetangula ameweza kudai kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika rali zake za huko magharibi ni vema iwapo ataweza kupunguza kumuita majina Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji wa mtizamo wako ni upi? Subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.